Leo ni Oktoba 6. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Bruno, padre na mwanzilishi wa shirika. Bruno Hatenfasti alizaliwa Koloni nchini Ujerumani mwaka 1030. Alienda kusoma kwenye chuo kikuu cha mjini Paris nchini Ufaransa. Akarudi nchini kwake baada ya kumaliza masomo yake. Akiwa na umri wa miaka 25 alipadrishwa. Baada ya hapo kwa muda wa miaka 20 alikuwa anafundisha teolojia. Aliboresha elimu katika shule yake na mwaka 1075 aliteuliwa kuwa kansela, mwanasheria na mwanateolojia wa jimbo. Baada ya kifo cha askofu wake Gervas, nafasi yake ikashikwa na mtawala aliyeitwa Manase wa kwanza, ambaye baadaye alisimamishwa na kukimbia kuokoa maisha yake kwa sababu ya machafuko yaliyotokea. Bruno na rafiki zake sita waliweka nadhiri kuwa miaka michache kabla ya kifo chao waimalizie katika maisha ya kitawa. Baadaye Bruno na baadhi ya rafiki zake walitafuta mashauri ya kiroho kutoka kwa Padre Roberto, ambaye alikuwa abate wa shirika la Wabenediktini. Baada ya kusaidiwa naye kiroho kwa muda, walienda kutafuta mahali pa upweke kabisa katika pori linaloitwa La Grande Chartreuse nchini Ufaransa. Wakasafisha pori, wakang'oa magugu na majani, wakajenga kanisa kwa heshima ya Bikira Maria. Wakajijengea kila mmoja nyumba yake ndogo sana. Kwa jinsi hii, Bruno na wenzake sita walianzisha utawa wa pekee ili kumsifu Mwenyezi Mungu katika upweke wao, kuwasaidia watu kwa sala zao na kuandika vitabu. Huo ndio uliokuwa mwanzo wa shirika la watawa wakapweke wa Wakatusian. Mwaka 1084 wakapata ruhusa kutoka kwa Mtakatifu Hugo, askofu wa Grenoble, kuanzisha nyumba ya kwanza ya kitawa ambako waliishi maisha ya sala, kazi pamoja na kusoma. Waliishi maisha ya kujinyima, kujitesa na ukimya, na walijitenga kabisa na watu isipokuwa wakati wa kusali ofisio, misa takatifu na lekriasio. Walikuwa na ibada ya pekee kwa Bikira Maria. Kati ya mashirika yote ya kitawa yaliyoanzishwa zamani zile, shirika la Wakartusi halikuhitaji marekebisho kwa sababu wamonaki hawa huishi mbali kabisa na watu, wala hawashirikiani nao hata kidogo. Na zaidi ya hayo, wakuu wa shirika hili huangalia sana maisha yao ambayo ni magumu yasilegezwe kwa namna yoyote ile. Bruno aliishi huko kwa miaka 6 tu. Baadaye aliitwa na Papa Urbano wa Pili, ambaye alikuwa mwanafunzi wake, kuwa mshauri na muungamishi wake. Bruno hakupenda hata kidogo kuacha maisha ya upweke. Hivyo alimsumbua sana Papa mara kwa mara akitaka amruhusu arudi katika maisha ya kitawa. Lakini Papa alitaka bado abaki pale, na hivyo alianzisha monasteri mpya kule Calabria, mahali ambapo aliishi hapo hadi kifo chake. Bruno aliaga dunia tarehe 6 mwezi Oktoba mwaka 1101. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Oktoba 6, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Bruno, padre na mwanzilishi wa shirika. Hii Mtakatifu Bruno, padre na mwanzilishi wa shirika, utuombee.